Uhali gani mtazamaji wa Manara TV, karibu sana na leo niko na mkurugenzi mtendaji wa Manara TV Haji Sunday Manara. Bwana Haji, asalamu alaykum.
Alaikum salam, mzima.
Mzima za somo?
Ndio hivyo tunaisogeza sogeza, alhamdulillah.
Okay. Bwana, leo tumeona TFF kwenye peji yao wameposti mafanikio ya rais wa TFF Wallace Karia, lakini tumeona umeenda pale na wewe umecomment moja ya kucheka. Labda inamaanisha nini hii?
Kucheka dhambi?
Si dhambi, lakini tunatamani kujua.
Hamna nini.
Umefurahi, labda mafanikio yamekufurahisha?
Ya, nacheka, unajua media dressing zinafanyika. Nadhani watu wangejikita katika hoja iliyopo mezani. Yaani sasa hivi kufanya media dressing, kuanza kuwatoa watu katika mstari haisaidii chochote. Turudi tustick katika hoja.
Ina maana kilichofanywa ni kama vile wanatoa
Yaani sasa nikuulize swali. Bahati mbaya sana hao wanaoandika andika, wanaosema sema kwenye maredio wengi hawajui. Ni kweli tumefuzu AFCON 2019 chini yake Rais 23 25. Inatumika hiyo kama silaha. Mkijenga hoja hiyo ndio kwa silaha, fimbo, kwamba tumeenda AFCON mara tatu chini yake. Haiwezi kuhalalisha hoja iliyopo mezani wala kuharamisha hoja iliyopo. Hoja ijibiwe kwa hoja mahsus, sio kufanya twist ya mambo. Lakini hata hayo wanayosema mafanikio, ngoja niwafundishe watu wetu hawa, hii kitu wameivamia kwenye mpira. Huko nyuma AFCON ilikuwa timu chache sana, tatu si nne, ile ya kwanza. Baadaye CAF, ambao zamani hawakuwa wanaitwa CAF. Hii leo nawafundisha, natoa elimu.
Ndio.
Walikuwa wanaitwa AFC, African Football, AFC, African Football, nadhani Confederation, si kitu kama hivi. Baadaye wakaanza kutumia CAF. Wakaamua timu ziwe sita badala ya kutoka tatu au nne. Yaani AFCON ilikuwa inachezwa na timu sita, na wakati ule ilikuwa ikiitwa mashindano ya mataifa huru ya Afrika. Lazima taifa lako ili lishiriki lazima liwe huru, kwa maana ya kidola. Hayakuwa inaitwa AFCON. Haya majina mapya yamekuja zama zenu hizi. Timu sita zinazoshiriki. Imagine wakati ule mataifa huru ya Afrika yalikuwa yanakaribia 50. Kiacha South Africa, Namibia walikuwa wamefunga, hawashiriki. South Sudan taifa jipya hili nadhani kama na hawa Eritrea, something like that. Kwa hiyo chini ya yanakaribia 50. Mataifa sita, fikiria, yanakaribia 50, mtafute nafasi, na sio sita, mtafute nafasi nne pekee.
50 pekee.
Moja bingwa mtetezi anaingia automatically. Zamani ilikuwa hivi, na nchi mwenyeji. Kwa hiyo katika timu nchi 50 zinatafuta timu hizi nne. Unaona uzito wa zamani ulipokuwa. Baadaye ikaongezeka ikawa timu 8, ambapo sisi tulikwenda AFCON ya Lagos 1980. Timu zilizofuzu miongoni mwa nchi 50 ni timu 6. Unaona ugumu waliofanya uongozi wa zamani. Sio nchi 24, 6, mbili zinaingia kama mwenyeji, host na defending champions. Ikenda ikasogea ikasogea. 1992 mashindano yalifanyika Dakar, Senegal, ambao bingwa alikuwa Ivory Coast, alimfunga Ghana kwa penalty. Timu zikaongezeka kutoka 8 mpaka 12. Lakini katika hizo 12, 10 tu ndio ambazo, na wakati ule namba ya nchi washirika zishaanza kuongezeka. Namibia kishapata uhuru, South Africa siasa zake zile mwaka ule ndo amepata baraka kushiriki, Eritrea na nini. Kwa hiyo katika timu nchi labda 54 zilikuwa zinatakiwa timu 12 zicheze AFCON. 2 zinaingia kama defending champion na host, 10 ndio zinagombea. Shughuli haikuwa nyepesi kama wanavyodhani,
Kwa maana sasa hivi mpira wetu umekuwa rahisi.
kwa sababu sasa hivi timu ziko 24. Ile AFCON ya 2019 zilikuwa 16, timu 24, na katika hapo 24 anayecheza kama mwenyeji ni mmoja tu, anaingia kama mshiriki. Nchi 23 katika nchi 54 au 50, wakati mwingine kuna nchi hazishiriki mechi za qualifying, inakuwa na nchi 46, ni kama nusu kwa nusu. Tutakuwa taifa la hovyo sana kipindi hiki kama tutashindwa kufuzu AFCON. Yaani tutakuwa ni taifa la ajabu kweli. Nchi 24 tushindwe kufuzu. Hapo mnaacha na mafanikio. Hayo sio kwa sababu yani hata yoyote ule angeka kwa Tanzania ukubwa wake, hatutakiwi kujitukuza eti kwa kufuzu kwenda AFCON wakati washiriki wenyewe ni 24. Kwa hiyo unaposema mafanikio kuliko rais wote wa nyuma, hao wa nyuma hawakupata hizi opportunities. Huko nyuma mpataye timu 6, timu 8. Hii sasa hivi hizi unacheza moja tu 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 umo. Na tunakwenda kama best loser. Na tukenda kule AFCON hatujawahi kupata ushindi hata mechi moja. Mafanikio yapo kwenye mpira, sisemi hayapo, lakini hii AFCON tunaongopea watu. Tunawaongopea kwa sababu hawajui. Unajua hata Selesi hawajui. Ukiandika pale zile data, lakini hawajiulizi ilikuwaje huko nyuma. Hawana muda huo. Wao wakishaona tu AFCON, tumeenda AFCON mfululizo. AFCON zipi? AFCON ya timu 23, 24. Tutakosaje sasa? Yaani ni sawa sawa, nikupe mfano hai. Sasa hivi World Cup ina timu 32 zinashiriki. Naambiwa mwakani zinaongezeka, inafika 38. Hivi sio wakifanya World Cup timu 100 tutakuwa hatumo?
Tupo.
Waamue sasa hivi bwana, maka hizi mpaka sasa hivi hajashiriki. Wakiamua timu 120 World Cup, si tumo? Nusu kwa nusu ya nchi zote duniani karibu. Kwa hiyo tutakuwa sasa tusema haya mafanikio, atakikuja rais wakati huo wa TFF akifuzu, sasa mimi nimepata mafanikio, ndo rais wa kwanza kupeleka World Cup. Timu ngapi? 120 au timu 100. Tusicheze na hisia za watu kwa kufanya ujanja ujanja wa kuzima hoja. Mafanikio makubwa mpira kwenye nchi ni clubs za Simba, Yanga zimejitahidi, wamefanya investors wameweka hela. Ghalib na mwenzie Mo wameweka fedha, ndio msingi wa mafanikio ya clubs. Na clubs zenyewe pamoja na Azam, clubs zenyewe tatu tu zinafanya vizuri, zinashindana. Wanakuja kina Pacome, wanakuja sio kina Hua, wanakuja wachezaji kina Kipre Cheche. Zamani hakukua. Zamani ligi inapigwa hapa loko tu wachezaji. Mchezaji mmoja au wawili ndio wanatokea nje. Sasa hivi wachezaji 10 na ngapi wanaruhusiwa? 12 si? Na wachezaji wanaleta kweli, hawaleti wachezaji wa bei rahisi wa dola 1000. Hamna mchezaji wa foreign hapa anacheza Simba, Yanga au Azam analipwa chini ya dola 5000. Hamna. Hamna. Kwa hiyo hizi clubs zimejitahidi kuboost hicho kinaitwa mafanikio. Lakini na bado mimi nimefuatilia mpira wa nyumbani kwa miaka mingi. Hakuna kipindi ambacho kina malalamiko mengi ya referees kuliko kipindi hichi. Maamuzi mengi mabovu, mengi mabovu. Kila mtu analalamika. Wakati mwingine mpaka viongozi wa serikali wanasikia wanalalamika. Hayo ni mafanikio. Referees wengi wanakwenda kuchezesha pale tayari wana matokeo yao mfukoni. Hakuna kipindi ambacho ratiba za ligi zinabadilishwa kila wakati kama kipindi hiki. Hayo ni mafanikio. Tusikatie denge mafanikio ya timu 24, shekhe. Inatakiwa ijibiwe hoja. Hoja ya Young Africans ijibiwe kwa maandishi. Wameleta hoja ijibiwe, sio kusema mafanikio. Hakuna cha mafanikio. Timu 24 Timu 24 kufuzu AFCON tutakuwa wenda azimu tusipofuzu. Ni sawa na walete timu 150 FIFA World Cup ijayo hiyo ambayo bwana timu 150 si hatumo. Si tutakuwemo, tutaenda kuomba Mungu.
Okay, sawa. Lakini hoja pia nafikiri ilijibiwa, walituma barua wakasema kwamba kulikuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani, ndio maana wakaahirisha dabi na vitu vingine vingi na rushwa pia.
Na rushwa, nasikia wamesema na rushwa.
Yes, wamejibu hoja hizo. Ina maana bado hamjaridhika nazo mashabiki wa Young Africans?
Hivi ngoja nikuulize swali. Nilikuwa nimeghafilika. Hivi kulikuwa na uvunjifu wa amani pale? Wa amani gani ilivunjwa? Rushwa nani? Rushwa nani? Unajua wakati mwingine tunajipa madaraka tusiokuwa nao. Bodi ya ligi lini wamekuwa TAKUKURU? Wao ni anti corruption. Bodi ya ligi lini wamekuwa askari polisi? Sasa mi sielewi inatokea wapi ile hoja. Ndio maana wakakutana alfajiri alfajiri. Na mbona mara ya kwanza kiongozi wao alisema kwamba mechi ipo? Yaani hivyo viashiria vya rushwa kapewa nani? Wachezaji wamepewa, mareferee kapewa nani? Wamepewa makocha. Yaani nataka hiyo rushwa iwe very specific. Ukitoa tuhuma nzito zinazohusu rushwa, lazima utoe na tafsiri yake au maana yake. Nani anatuhumiwa kwa rushwa? Rushwa iko wapi? Wachezaji wamepewa rushwa? Referees wamepewa rushwa? Nani kapewa rushwa? Sio seme. Nchi hii bwana, mtu anatoa tuhuma nzito kama zile anaandika tu kwamba kuna tuhuma za rushwa. Zipi? Zinahusiana nini na kuahirisha mechi? Tuhuma si mtazishughulikia baadaye? Yaani hiyo ndo mnahalalisha kuahirisha mechi kwa tuhuma ambazo mngeweza kukutana mkazifanyia kazi, mkawapa vyombo wazifanyie kazi. Mambo ya ajabu ajabu tu mpira wetu. Haya ndio sasa mafanikio. Ndio haya mafanikio. Hayo ndio mafanikio. Mafanikio. Mechi zinaahirishwa ligi na yaani wewe saa 7 si saa 8 unatoa statement ya kuahirisha mechi ya saa 11 jioni. Mamlaka. Alafu mnasema kuna mafanikio. Hapa tuombe Mungu, na sasa hivi tuna bahati, serikali yetu ya Mama Samia ina support mpira, ina support michezo, ina support sanaa. Kwa hiyo kuna mkono mkubwa wa serikali. Wakati mwingine tunapewa ndege, club zetu zinapewa ndege, timu ya taifa zinapewa ndege. Mara kwa mara wanaalikwa watu Ikulu kuonyesha ile dhamira ya serikali. Lakini bado viongozi wameshindwa kuweka mikakati ya kupeleka mpira wetu mbele. Wanavizia shortcut za AFCON, shortcut za Yanga, Simba na Azam. Shortcut za Yanga na Simba na Azam, kuna watu wameweka hela. Salim Bakhresa kaweka mzigo, Ghalib kaweka mzigo, nani Mo kaweka mzigo. Haya sio mafanikio.
Okay, jana wazee wa Young Africans walikaa kikao Jangwani na wakazungumza mengi, lakini kubwa ilikuwa ni msisitizo wao kwamba hawatocheza. Bado msimamo,
Aisha shekhe, yani wao watatu sasa hivi hata waseme nini? Hii Yanga
na wametoa kauli ngumu kwamba endapo hata viongozi wataruhusu mchezo kuchezwa wasikanyage Jangwani.
wanaongea kwa hisia. Kwanza hawawezi kwenda, yani hawawezi timu kupelekwa, na viongozi wetu lazima tuwape respect. Na wao wanajua hisia za wanayanga, wanaziona, hawawezi kuruhusu hilo jambo. Kwa hiyo mimi sina shaka, yani sina shaka, hawawezi, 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 yani kuchukua hawawezi. Kwa hiyo wala wazee wetu msiwe na shaka hili jambo,
Watulie.
watulie. Hili limemkera kila mwananchi, na ndio maana umeona hizi zinaanza kufanyika mafanikio. AFCON 18 zinatusaidia nini? Tukaenda kule na tunaingia katika mataifa chungu mzima. Yani mimi unajua, unadhani timu yake ya media haijafanya homework vizuri. Wangefanya homework wasingekuja na haya mafanikio ya timu 24. Kuna watu walifuzu timu 6 Afrika nzima, timu zilikuwa zinatakiwa 6 tu. Bingwa mtetezi anaingia na mwenyeji alikuwa Nigeria, 6. Pamepigwa kweli kweli mpaka kupatikana. Leo unaingia timu 24 alafu unapangiwa group Lesotho, Shelisheli, Bangladeshi, Papua New Guinea utakosa kufuzu? Wewe una Bangladesh, una Papua New Guinea, una lazima ufuzu. Kwa hiyo tusijione hiyo jambo la maana tunafanya, hakuna chochote kwa sababu hata angekuwa nani, hata wakina Ndolanga. Maana leo unaona comments wanadhihaki viongozi waliopita hawajafanya kitu, kina Tenga. Tenga ndio katengeneza msingi wa administration. Katengeneza structure. Zamani ilikuwa mpata mpata ya mpira wa Tanzania, makofi kila siku, mapinduzi kila siku. Haya yanayoitwa mafanikio, kuna mwanamume alikaa chini akatengeneza, akashape structure ya TFF kuanzia jina mpaka structure yenyewe. Wale ndio wanatakiwa wakumbukwe. Kuna mtu kama Mzee Said Hamad El Mamri kafuzu AFCON timu sita. Sita. Sita brother. Lakini watu wanasema wanasahau. Wanaona kama wengine hawakufanya kitu. Wamefanya kwa kadiri yao, naye kafanya kwa kadiri yake. Lakini isitumike dhana kwamba katika marais wote huyu ndio kafanya kipi alichokifanya. Vurugu tupu kwenye mpira. Kila siku watu wanafungiwa, mara ratiba zinabadilika, marefari kila siku wanatukanwa. Unasemaje mafanikio? Hayo ni mafanikio? Hayo sio mafanikio. Kama kuna kipindi kinaongoza kwa vurugu kwenye mpira nchini, kipindi hiki. Najua wengine watasema kwa sababu hapana, anazungumza facts. Ratiba ishakukata mechi 4 mfululizo ukachezwa bila kubadilishwa. Lishawahi. Sasa utasemaje kuna mafanikio? Referee sasa hivi anakuja na matokeo yake mfukoni namna. Anakuja na anakimbia na nyata nyatu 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 nyatu, weka pale penalty hata kaa nje ya box. Hayo ndo mafanikio. Tubaki katika hoja, tuache kufanya dagli dagli. Watu wametoa hoja, simamieni hoja, jibuni, toeni hiyo ratiba muone na sisi majawabu yetu tutakaosema pa twende.